Nilianza kuonekana kwenye TV station huko, Vituko Show, nilikuwa naandika mavibonzo yale yanaruka ma Channel 10, ma TV kibao. Kwa hiyo yani sikuwa najua ni
Tukiishia hapo hapo, tumesikia kwamba wewe ni mwandishi mzuri sana, pia tulipata hizo taarifa kwamba wewe ni mwandishi mzuri sana ambaye umeandika pia filamu nyingi na short script nyingi sana umeandika wewe.
Ya, nimeandika sana. Mimi nishafanya movies zikawa zinakuwa hit sana, zipo ni movie nyingi mno, ila kwa sasa hivi yani sasa hivi ndio maana unaona kazi zangu. Wewe angalia tu kazi zangu ndio maana zinapendwa na watu. Alafu kitu kingine mimi kwangu na huwa napenda sana kuilenga jamii, maisha tunayoishi nayo kwenye jamii. Mimi siangalii maisha ya ugaibuni, sijui eti nifanye na mimi kazi yangu, eti sijui kwenye ndege, sijui imefanyaje Ulaya, uzungu mwingi, mambo ya ovyo, hapana. Mimi naelimisha jamii, kazi zangu zinafanya watu wajitambue jinsi ya kutafuta pesa, jinsi ya kuamini kwenye pesa, kuamini kwenye Mungu, kuamini kwenye ishi. Yaani kazi zangu mimi ukiangalia Love Bite, ukija kuangalia Riski, ukiangalia Mgeni wa Kijiji, ukiangalia Jeneza Langu, ukiangalia Unyago, unakuta hizi kazi ni za sokoni kabisa, ni kazi ambayo international. Na ndio maana watu wengi wa ma TV wanaokuwa wanawalangua watu, wanawapa tu fame, hawawapi pesa. Unajua wasanii wengi wa Bongo wanakuwa wanaamini kwenye fame, hawaamini kwenye income. Kwa hiyo ndio maana mwisho wa siku wanabaki na stress sana, kwa sababu hawaamini kwenye vitu walivyonavyo wao, wanaamini kupitia watu. Yaani wewe unaamini kwamba nikiwa na fulani ndio natoboa, hauamini kuhusu wewe. Yaani uamini cha kwako, unaamini cha mtu mwingine.
Tukiishia hapo hapo bado kwenye swala la uandishi. Sawa. Sasa hivi kuna hili swala la kuduplicate ambazo zinatoka filamu nje, sisi hapa tunakuja tunaingiza sauti. Wewe unaliona linaua au unaona linapaisha soko letu la filamu Tanzania?
Ule ni upumbavu. Alafu na wasanii sababu tu ni njaa, wasanii wanatafuta riziki, ila ni ujinga, sio soko la nje. Yaani ni ule sasa, yaani sema ndio hivyo, siwezi kuingilia mifumo ya biashara za watu, ila kiuhalisia serikali inabidi iangalie. Kwanza wanaua soko la wasanii wa Tanzania. Dubbing inaruhusiwa mpaka watu wanafanyaga animation huko Ulaya, hizo ni dubbing kwa sababu inatengenezwa animation labda ya Tanzania. Sawa? Dubbing kazi yake kufanya animation kitu ambacho labda ni cartoon, labda kuna story watu hawawezi kucheza. Yaani ni ngumu, yani huwezi kuchezesha watu, lazima ufanye animation. Lakini inalenga culture ya nchi yenu. Yaani inalenga uchumi wa nchi, yani jeshi, biashara za nchi, nguvu ya taifa. Kwa hiyo sisi hapa tunamezeshwa, kwa mfano hao wanaofanya madubbing ma movie, wanamezeshwa maisha ya Uturuki, ugaibuni. Mauturuki humo, Maindia, mawapi. Watu wanakuwa nao kama Wahindi, wanameza. Hivyo vitu vinakaa kwenye ubongo. Ndio unakuta kuna juzi kuna mbunge anaitwa Shabibi si wa Morogoro.
Wa Morogoro, Morogoro mjini.
Yeah, akasema yani watu wanafanya movie zinakuwa zinatisha watoto, ni movie za ovyo sana, yani za kichawi chawi. Bro, maisha ya Watanzania wengi ukiangalia kacha yao, ukipita tu mtaani, mimi nalogwa hivi, ni asili ya Waafrika. Ushakuona movie ya Nigeria haina kacha ya maisha ya kwao?
Hakuna. Lazima kuna mambo ya kulogana ya lazima yawepo.
Ndio maisha yao. Kwa hiyo mbunge anatuhamasisha sisi tukageze movie za Ulaya. Ulaya wanatengeneza movie za mazombi, movie za mavampire, za ovyo zote, ndio yale yale ambayo sisi tunafanya ambazo za kichawi. Ni kutotambua nini maana ya sanaa. Yaani unakuta ni mtu yupo, ndio ile kwamba watu wanachukua watu kwa nafasi, labda mtu wana familia za kitajiri lakini hawana knowledge ya vile vitu. Unajua Tanzania kuna wasomi wengi sana, lakini wasomi hawapewi nafasi zao, wanapewa watu, yani sio watu wa ovyo. Nikisema hivi nitakuwa nakosea. Yani watu ambao hawana taaluma na vitu fulani ambavyo vinahusisha kulenga kuisimamia nchi kawa strong na nchi uchumi. Labda mfano kuna watu wamesomea uchumi. Mimi Lutaman kwa sababu ni fame naenda kupewa kitengo cha uchumi. Wapi na wapi mimi na uchumi?
Unaua uchumi hapo.
Hapo naua uchumi. Mimi nitakiwa nikae kwenye movie tu. Sawa?
Unataka kuniambia kwamba kuna watu ambao wanapata nafasi, anabidi awepo kushoto ila anawekwa kulia au anawekwa juu, ilitakiwa akae chini?
Sio kwamba akae chini. Mtu anapewa nafasi kutokana na karia yake. Mimi hapa mfano sijui chochote kuhusiana na mambo ya intelijensia, labda usalama mfano, labda mfano, au sijui kusema mambo ya uchumi, banking labda, si ndio? Lakini inaweza kupewa labda kitengo cha kusimamia labda masoko ya nchi mfano. Lazima nitaua. Kumbe inatakiwa tumtafute mtu wa uchumi kabisa ndo akae. Watu ni wasomi wengi, watu wanapewa vitengo ambavyo
Hapo hapo tukija kwenye dubbing, tukikaa hapo hapo bado. Lakini ambao mnafanya hivi ni nyinyi wasanii ambao ni mastaa tayari na ambao tunawajua wenye majina makubwa, ambao vile vile tulikuwa tunaona kwenye filamu zenu mnauza, lakini ndio ambao mnafanya dubbing.
Yaani issue, soko limebadilika. Mteja wetu ndo analiendesha soko. Sasa hivi mteja ndo anaendesha soko. Kiasi kwamba zamani msanii ndo alikuwa anaendesha nini? Soko. Wasanii wana familia zao, wasanii wana maisha yao ambao wanahitaji fedha kila siku. Msanii hawezi kuacha hela kwa sababu eti ya utamaduni. Unaelewa vizuri? Hii inatoka juu. Yaani yule anayeingiza ule utamaduni hapa ndo anatakiwa afanyeje? Apewe mikakati. Si unaelewa? Wewe unakuta TV zote za hapa Tanzania ambazo wawekezaji waliowekeza wanatangaza utamaduni wao. Sisi za kwetu zipo kwenye kipengele kigumu sana ambacho mtu lazima pay ili aweze kuona. Alafu katika kuona kwake sasa zile ambazo zenye utamaduni ya ovyo ya nchi za wenzetu zinapewa favor nzuri, airtime nzuri, ziko free, alafu za kwetu sisi zinabanwa.
Ziko free.
Bado wanawaua kwa sababu okay, mimi hapa nasema mimi ndo nimefanya dubbing ile movie. Heshima ya msanii inakuwa ndogo, value yake inapungua. Msanii ni kuonekana. Msanii, yani msanii anatakiwa na nguvu. Huwezi kumfananisha mfano lazima hapa labda mfano let's say Chris Brown unamuona. Unaona anavyoheshimika kwa sababu umemjua kwa sababu ya kuonekana na kuona kazi zake.
Kazi yake tunaiona ile pale Chris Brown anatembea anarudi, yani tunamuona pale.
Yule anakuwa na power. Unamuona Diamond Platnumz, unamuona Marioo, unaona kina UI, ile value yake inakuwa kubwa. Lakini ukisema eti mtu amjui msanii, mimi miaka ya nyuma mwaka 2005 hivi kitu kama hicho, kwenda mwaka 2004 kitu kama hiko, 2004 hivi. Kuna nyimbo moja ya Mr Blue ilikuwa inaitwa Hey Mr Blue Blue, sijui nini kuta club mimi kuta pamba za blue. Sawa, ilitoka ile ngoma. Mimi kwetu Mbeya miaka hiyo sasa nikaendaga nikajifanyaga mimi Mr Blue.
We.
Watu walijaa kinoma. Ni kwa sababu gani? Ilikuwepo kuonekana mtu watu hawamjui. Kwa hiyo unaweza ukavaa nguo ukajifanya wewe mtu fulani, watu wakafanyaje? Wakakuamini. Kwa hiyo thamani ya msanii, kwa sababu generation imetoka, anapoonekana. Ndio maana uko unaona zamani tape zile zinawekwa picha ya msanii ili umjue kwamba huyu ni fulani. Hata ukimuona kwamba ndio wewe nimeona kwenye picha. Kwa hiyo wanapofanya dubbing, value si wakatazi, hiyo ni biashara mtu anafanya, lakini utamaduni unapewa nguvu sana wa nje. Wanauliwa.
Kwa kiasi kwamba filamu zetu haina manufaa yoyote yani kwa taifa na kwa wasanii, ila tu kwamba wanapata hela na familia zinaendelea, kwamba haina manufaa, tunaua cha kwetu.
Yeah, cha kwetu kinakufa, tunaboresha cha nje. Kwa sababu unapofanya dubbing kazi ya nje, unaipa thamani kazi ya nje, tayari ina maana unatangaza ule utamaduni wapi? Wa nje.
Na hati miliki ni ya huko, maanake jina ni la huko, yani hapo wewe tu yani haieleweki, yani wewe ni kama nani.
Wewe ni kama nani? So unakuta sasa wengi wanaishia kwenye mauzinduzi, kazi mtaani watu hawazijui. Yaani utasema sasa hivi fulani anazindua filamu yake Mlimani City, itaenda la la bla bla, afu mtaani hauioni. Kwa hiyo ndio ile unakuja wanapewa fame ya short time, ile wanateka psychology, hawajitambui wengi wasanii. Wana uwezo sana lakini hawaamini kwenye vya kwao. Yaani kama mimi hapa Lutaman leo nashukuru mashabiki wananipokea. Mimi hata tuongozane hapo nje unakuta watoto wa mama Lutaman Lutaman. Ni kwa sababu gani? Nimeamini kwenye cha kwangu. Natangaza nchi yangu kwenye kazi zangu. Maisha ya Watanzania.
Lakini nyinyi mastaa ndio mnatuchanganya sasa, sababu nyinyi ndio mnafanya dubbing, hawakoti tu watu kutoka mtaani. Na mastaa wenye majina makubwa nyinyi ndio ambao mnafanya dubbing.
Yaani issue ni kwamba zingatia, msanii anahitaji ale, anahitaji alipe kodi anapoishi, anahitaji afanye vitu vingi. Msanii huyo huyo ambaye unamuona wewe star, aliwafuata hao wanaofanyisha dubbing, ana kazi yake. Wasanii wana kazi zao, lakini wanabaniwa. Unaelewa vizuri? Yaani ule mteja ndio nakwambia, mteja analiendesha nini? Soko. Kwa hiyo sasa yeye anachotakiwa sasa kumpush msanii, anamwambia basi wewe kama unataka hivyo njoo ufanye dubbing kazi hii hapa.
Yaani kwamba msanii unaweza kaenda na kazi yako, anakuambia bwana hii weka pembeni kwanza, nataka ufanye hiki.
Ehe, hicho yaani unapangiwa. Kwa hiyo sasa ile thamani ya msanii, msanii anafanya kwa sababu ana shida na hela, hawezi kuacha hela, lakini sasa ile nguvu ya msanii inapungua mzee. Kwa hiyo hii sasa yani nani yenyewe sasa ya ni kwa mfano wao COSOTA, BASATA waliangalie kwa undani kwamba wasanii natakiwa wawe wanatangaza. Yaani kuwe na mfumo kama China, kama Marekani, India. Huwezi kuta movie za India zitangaze nchi yao.
Hicho kitu hakipo.
Au huwezi kuta China, huwezi kuta nchi movie zote za China ni serikali yao ina nguvu, wana vita kuliko huwezi kugusa sijui nini hichi hichi. Yaani lazima muwe na proud na nchi yenu. Au hizo tamthilia wanazofanya dubbing ni kutangaza thamani ya ile nchi.
Yani nguvu, yani inakuwa tengeneza matabaka, sio unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri kwamba
Yani ni promotion ya nini? Ya nchi. Kwa hiyo serikali wao hawajatia nguvu kwenye swala la wasanii wanachukulia hizi. Ndio maana unakuta wanaangalia trending. Sio kwa ubaya, lakini ni kwa sababu watu waliowekwa labda si sahihi. Mimi kama mimi ndio ningekuwa labda nina nguvu serikalini, alafu nawekwa kitengo cha sanaa, alo we, movies zitakazotoka hapo. Mbona watu wanasafiri ndio kuja Tanzania? Lazima kwanza wasanii wapewe thamani, value yao iwe kubwa. Wasanii inatakiwa, msanii hatakiwi. Yaani sasa hivi eti msanii anaweza akakutana na shabiki yake tu kama mtu na mwenzie tu, yani hapana, msanii hutakiwi kuchukuliwa poa. Msanii ni kioo cha jamii. Msanii ni mtu ambaye muhimu sana kwenye serikali. Ndio maana unakuta India msanii anapewa yani support, analindwa hata na usalama wa taifa. Msanii ni kwa sababu anatangaza nchi vizuri, nchi inakuwa na power, yani power zinatokana na movie ya nchi.
Kioo cha jamii.
Wewe umeanza kuijua Marekani kupitia movie.
Sawa kabisa.
Umeanza kuheshimu Marekani kupitia movie.
Kupitia movie.
Umeijua Marekani kupitia sijui Arnold, Commando John kaenda kuokoa sijui Rambo, anaenda Vietnam sijui. Piteni kwanza.